Tunapokwenda hawa jamaa usajili wanakwambia wamemaliza, lakini labda watu wajue kama wamemaliza. Je, waliwatambulisha wote waliokuwa wamewasajili na wengine walowaacha wamesema? Ukiwauliza swali hilo hawakwambii, lakini mimi nilikuwa nakwambieni kila siku kwenye vyombo vya habari, hawa jamaa kuweka kiingilio 40,000 cha VIPB na 10,000 mzunguko, swaumu ilikuwa unawasumbua, njaa, wanataka wapate hela nyingi wasajili. Umeona? Na hii swaumu sie tunasemaga sita tu shohari, wenzako wanakula mchana, wewe unashinda njaa. Ukiona mtu Idi Pili anakula, wewe ufunge, hiyo ni hukumu hiyo, lazima utasononeka. Kwa hiyo lile tamasha lao walolifanya ni kukusanya hela waendeleze usajili, na hamna asiona. Kina binadamu aliyoumbwa na macho yake mazuri aliona klipu zilitembea, walijaribu kwanza kuweka ile naniu, walivyokaa kutambulisha wachezaji wakati mpira unataka kuanza, wameangalia majukwaa yalivyo, muonekano wa picha, mapengo yalikuwa kibao, wakasema haiwezekani, fungua geti, geti likakaa wazi, watu wakawa wanakimbia wanaingia bure. Lakini hata hivyo wa kuingia bure wameingia wachache, kilichotokea ni kile. Sasa sisi tarehe 6 tunaenda kuwaonyesha mabingwa wa nchi wanajazaje uwanja, maana kila siku tunawaambiaga nyinyi bado sana, maana nani wanatakaga mashindano, oh, sijui Simba hawajazi watu kwenye vitu vyao, wanaotembea ni wale wale. Sasa wanataka mena pasi milioni kwenye hamasa tusiende.
Bwana, hizi ni tambo kuelekea Simba Day, hizi ni tambo kutokea kwenye Yanga Day kwamba kulikuwa hakuna shamla shamla, uwanja haukujaa pamoja na kuingiza bure. Hapa tupo na The Sunderland, tupo The Sunderland, tupo na Mzalamu.
Tunawaambia tu wana Simba, huu mwaka sasa kama tumeweza kufanya usajili vizuri vizuri, kwa sababu baadhi ya mashabiki wote wanawaambia viongozi, bwana basi acheni usajili unatosha, tusiendelee tukaja kuharibu. Umeona eh? Pamoja na kufanya usajili na kuleta wachezaji quality nzuri, lakini tunashangaa sijui Sunderland alikuwa wapi miaka yote, alikuwa anapima maji na ujiti, na yeye kaleta jezi nzuri ambayo hazijawahi kutokea toka Simba imeanzishwa. Ndio hii wana Simba sasa hivi wanagombea kila unapofika huko.
Bwana, wacha we.
Ala, nakwambia si ndio tunatuma mikoani sie kila siku.
Acha bwana.
Mimi na ndugu yangu pasi milioni sie tunatuma tu mikoani huko. Mikoani huko kina Albert Ruangwa, kina Makame Zanzibar, kina Saidi, kina Mcheni Abdalla, wote ndio tunawatumia hao watu wa mikoani.
Shukrani.